Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mapema hii leo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wameandika barua kwenda kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF wakitaka Young Africa waadhibiwe kwa kosa la mashabiki kuvunja viti hivyo, kwa maana wapatiwe gharama zote ambazo gharama zile zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya ukarabati waweze kuwajibika Young Africa. Haji Manara mara baada ya barua hiyo amesema inawezekana Wizara ya Michezo hawajaona vizuri video ambazo zilikuwa zikipitishwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mashabiki wa Al Ahly ndio waliovunja viti na wala hawajataka kujihangaisha kuangalia CCTV kupata uhalisia wa tukio lenyewe ili kuwa vipi. Hakuna mwenye akili atakayekubali uharibifu wowote ndani na nje ya uwanja wa Mkapa ama uharibifu wowote unaohujumu mali za Watanzania. Lakini kuilaumu Young Africa direct wakati clip inaonyesha dhahiri hao ni mashabiki wa timu gani inafikirisha kidogo kwa ukubwa na hadhi ya uwanja wa Benjamin Mkapa itakavyokuwa, kuna kamera na CCTV za kutosha. Huwai usitumie ushahidi huo kuliko hivi video vyetu vya kimchongo mchongo mitandaoni. Na kama CCTV ilithibitisha vitendo vile viovu vilifanywa na wanazi wa Young Africa, ilikuwaje kamera hizo hizo zisinase ujinga huo uliofanywa na mashabiki hawa? Au kigezo kikuu cha uthibitisho wa uharibifu wa siku ile ni kuwa Young Africa ndio walikuwa wenyeji wa mchezo? Na kama ni hivyo, tutajuaje mashabiki wenye nia ovu twende katika mechi nyingine ya timu ambayo hawajaishabikia kisha kufanya vitendo hivi na wakijua dhahiri adhabu haitakuwa kwa klabu yao pendwa? Najua serikali yetu ni sikivu na najua wizara hii ina viongozi makini, ikiwapendeza wanaweza kufanya tena uchunguzi wa kina juu ya kitendo kile kibaya na kutujia na majibu sahihi yasiyoacha maswali tena na utata katika vichwa vyetu. Kwa maana mashabiki walionekana katika video tofauti tofauti waliofanya fujo katika mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, huku wao wakiwa wa kwanza kuwasha mafataki na kuwatupia viti. Wananchi walichokifanya wao ni kurudisha kutokana na kukumbwa na kadhia ile na hakupendezwa na kitendo hicho. Lakini kwa sasa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeandika barua rasmi kwenda kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu wakitaka gharama zote za viti vilivyong'olewa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kugharamikia kwa timu ya Dar es Salaam Africa, kwamba wao ndio wapewe jukumu la kukarabati viti vyote ambavyo vilivunjwa siku hiyo ya mchezo.